Siku moja baada ya waziri wa masuala ya kigeni wa Indonesia kufanya mazungumzo na waziri Alfred Mutua, Rais Joko Widodo wa Indonesia aliwasili nchini kwa ziara rasmi. Widodo akifanya mazungumzo na Rais William Ruto kwenye ikulu ya Nairobi. Rais Widodo na Ruto wametia saini makubaliano katika sekta tofauti katika jitihada za kuimarisha biashara baina ya mataifa hayo.
I'm happy to inform you that His Excellency President Widodo and I have witnessed this signing of memorandum here in cooperation in different areas, in energy, which will facilitate investment in energy, geothermal to be specific, transmission and distribution of the power that will be generated.
Marais hao wakitia saini mikataba ya makubaliano, Ruto ameelezea umuhimu wa ushirikiano wa kibiashara baina ya Kenya na Indonesia katika juhudi za kuhakikisha bidhaa za humu nchini zinapata soko barani Asia.
These value addition ventures will catapult the value of our trade relations and leverage on the comparative advantage of Kenya to access the East African and the African market, and for Indonesia, for us to also access the ASEAN market in that region. We have additionally discussed the importance of entering into a bilateral investment treaty, as I have said, that will provide a stable and predictable investment environment, which is a precondition for accelerated private sector investment.
Ruto vilevile ameendelea kulilia kutohusishwa kwa mataifa ya Afrika kwenye Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa.
I expressed Kenya's position on the imperative to democratize global governance and financial institutions, including the United Nations Security Council, and make it much more inclusive and reflective of the current geopolitical context and dynamics. I also briefed my brother President Widodo on the expansion and renovation of the United Nations office in Nairobi to match facilities elsewhere in UN offices globally.
Ni afueni kwa raia wa mataifa hayo mawili baada ya marais hao kukubaliana kuondoa vizuizi vya visa, Wakenya sasa wakiwa huru kuzuru taifa la Indonesia bila hitaji la kuwa na visa.
Kenya is open for business. A significant step in this direction must remain the relaxation of and progressive abolition of visa restrictions to enter or to entry between our two nations. On our part as Kenya, we have taken the decision to extend the visa-free entry not only to holders of diplomatic and service passports, but to all holders of Indonesian passports.